Kwamba wanafunzi walio katika mwaka wa tatu kwenye taasisi za kutoa mafunzo ya ualimu na wanaofanya kozi za stashahada wanatarajiwa kufanya mtihani yao ya kitaifa wiki moja tu baada ya kurejea madarasani. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Elimu iliyotoa ratiba ya mafunzo kwa taasisi hizo. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi anatuarifu.
Kulingana na barua iliyotolewa na Wizara ya Elimu kwa taasisi za mafunzo ya ualimu, sasa ni bayana kwamba wanafunzi wa diploma walio katika mwaka wao wa tatu watakalia mitihani yao ya kitaifa wiki moja tu baada ya kurejelea masomo. Wiki iliyopita, wanafunzi katika vyuo hivyo waliagizwa kurejelea shuleni tarehe 5 Oktoba, huku mitihani yao ikitarajiwa kuanza Jumanne ya tarehe 13 Oktoba hadi 15. Wakati huo huo, wakuu wa taasisi hizo za mafunzo wameagizwa kuhakikisha kuwa kuna maji ya kutosha kwenye vyuo vyao pamoja na kuzingatia kanuni zote za kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Kwa upande mwingine, muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu umeunga mkono uamuzi wa kurejea shuleni kwa wanafunzi wa mwaka wa mwisho. Aidha, wameitaka serikali kutoa notisi ya mapema kwa wanafunzi wengine watakapotarajiwa kurejelea masomo yao.
After careful palaver and considerations with relevant and responsible authorities, KUSO is of the opinion that reopening of other classes be done in cohorts. This one will do even a further press conference, I think next week. We want also all the other classes to be reopened, but slowly, to ensure that there is enough preparation. The parents need to be prepared way in advance before reopening happens.
Muungano huo wa wanafunzi wa vyuo vikuu kadhalika umemtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuwahusisha kwenye maamuzi yanayohusu wanafunzi na maslahi yao.
We would like to call upon the government through the Ministry of Health to ensure that every institution is attached to a health facility, to ensure that at least there can be a checkup, a continuous checkup every now and then of students.
Wametishia kufanya mgomo shule zitakapofunguliwa iwapo hawatapokea mkopo unaopewa wanafunzi wa vyuo vikuu, yani HELB. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.